Thank you for turning up.
Waziri wa usalama wa kitaifa nchini Kenya, Profesa Kithure Kindiki, ameelezea masharti kadhaa yanayopaswa kuzingatiwa na waandamanaji wakati wa maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024.
They must remain peaceful and unarmed throughout the assembly, the demonstration, the picketing, and the presentation of any petitions to authorities. Two, they must engage in a manner that does not promote violence or riots, because the right in Article 37 is the right to demonstrate. It is not the right to riot. Number three, they must not breach public order. Number four, they must not intimidate, harass, or otherwise inconvenience members of the public who are not protesting. Number four, they must inform the police of their intentions to exercise this right. They must also inform the police of the routes they will take for purposes of providing escorts and ensuring that there is law and order during this constitutional expression. They must also notify the police the timings of their activities.
Waandamanaji hasa vijana wanaofahamika kama Gen Z wamepanga kufanya maandamano makubwa kesho Jumanne kupinga mswada huo. Miongoni mwa mambo mengine, amewataka waandamanaji kuhakikisha wanazingatia sheria wakati wote.
Tumeona hapo awali miundo misingi na vifaa ambavyo vimeundwa na jasho na kodi ya wananchi vikiharibiwa, ikiwemo barabara, na hiyo haitaruhusiwa kamwe. Na wale wanafikiri hii ni taarifa tu tunatoa, wajaribu hivyo leo, kesho ama kesho kutwa. We will be extremely firm, fellow Kenyans. It doesn't matter whether you're supporting the demonstrators or you are against the demonstrators, we will treat you as a criminal. And we are going to be very firm and very unapologetic.
Amesema maandamano hayo yanapaswa kumalizika kufikia saa 12:30 jioni bila kusababisha hata chembe moja ya usumbufu. Kadhalika, Waziri Kindiki amewataka waandamanaji kuelezea barabara watakazozitumia wakati wa maandamano hayo ili maafisa wa usalama wahakikishe wanapatiwa ulinzi wa kutosha. Aidha, Kindiki ametoa onyo kuwa yeyote atakayedhubutu kuleta usumbufu basi atakabiliwa vilivyo na serikali. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Fuck you, fuck. All must run out. We go, we go, we go, we go, we go, we go.